Tumeona wapinzani huko Tanzania kwa mara ya kwanza sasa wakiamua kusifu uongozi uliopo madarakani kwa sasa. Mheshimiwa Cheo, karibu sana katika mahojiano ya moja kwa moja kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani. Othman Miraji ni kukaribisha katika mahojiano haya. Karibu sana Mheshimiwa Cheo.
Asante sana, asante sana. Ungejua kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuelewa, kwa sababu tunapomzungumzia Mama Samia tunazungumzia mwanamke mmoja shupavu ambaye anaongoza taifa la Watanzania. Na vingine, kuna wakati mwingine watu wanasema kwamba oh, sisi tuko hivi, lakini niseme kwamba ni mtu ambaye ni mzuri sana katika taifa letu.
Tumeona hivi siku za karibuni wapinzani asilimia kubwa huko Tanzania mmekuwa hakuna maridhiano. Mama ameingia siku takribani siku 100 tu za mwanzoni akitoa maridhiano ya kwamba tulieni kwanza ili kuleta mambo sawa katika nchi yenu, lakini hatimaye kumekuwa sintofahamu. Nini maana yenu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tumefurahishwa sana na kauli kwanza ya rais, kwa sababu tunacho nafasi sisi kwanza ni wanaupendo. Kwa hiyo sisi tunataka Tanzania iendelee, hatutaki Tanzania yenye makando kando. Nafikiri hili ni jambo ambalo tunaweza tukaliweka kipaumbele sasa, ndugu mtangazaji, na kuna mengine ambayo tunaweza tukayasema kwamba tushirikiane, tushirikiane, kwa sababu bila ushirikiano hatutaweza kusonga mbele. Tutakuwa tuni watu wa kuweza kusema hivi, tukasema vile, tukasema hivi, mwisho wa siku hatujengi lolote lile. Na wakati mwingine tunatengeneza chaos kwa viongozi, kwa hao watu wa chini, kwamba hata kwake yeye mwenyewe anaweza akasema kwa sababu mimi ni jinsia nyingine labda ndo nafanywa hivi, lakini nafahamu utawala wa Tanzania, nafahamu viongozi wenzangu, tuambie tu kwamba embu tutulie kwanza, mama afanye ya kwake, halafu tutarudi tutaoji sasa pale ambapo hajafika.
Kwa dakika za haraka haraka, Bwana Cheo, je, wale ambao hamuelewi mama kwa takribani kwa siku hizi kadhaa ambazo ameishika Tanzania na kuiongoza vyema, na wewe ni miongoni mwa kiongozi wa kwanza kuisifia serikali ya awamu ya sita, nini wito wako kwa wapinzani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba ni lazima tufike mahala kwamba tuachiane nafasi. Ni muda mfupi sana ambao tangu ameweza kuja, lakini tukianza kuleta sintofahamu hatutafika popote. Mimi kibinafsi nimezungumza, ni mtu mzuri sana sana, na nafikiri watu watakuwa wanalielewa hili.
Nikushukuru sana kwa haya machache ambayo umeyasikia kutoka hapa Idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani. Ni mazungumzo ya moja kwa moja kutoka Tanzania na mpinzani wa chama cha UDP Bwana Cheyo au Cheo. Hadi mara nyingine, asanteni na kwaherini.
Preview.